Mshindi wa nishani ya fedha duniani Emmanuel Wanyonyi aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 42.80 na kushinda mbio za mita 800 kwa wanaume katika mashindano ya msururu wa Diamond League jijini Oregon, Marekani. Wakati huo mtazamaji, pia bingwa wa dunia katika mbio za mita 10,000 Gudaf Tsegay wa Ethiopia alivunja rekodi ya dunia mbio za mita 5,000 iliyoandikishwa na Mkenya Faith Kipyegon alipoandikisha fainali ya mbio hizo katika muda wa dakika 14 na sekunde 00.21.
Emmanuel Wanyonyi alimpiku bingwa wa dunia Marco Arop wa Canada na kushinda mbio hizo katika muda wa dakika 1 sekunde 44.80. Arop ambaye ni raia wa Canada alimaliza katika nafasi ya pili, naye Djamel Sedjati wa Algeria akaorodheshwa watatu.
The Kenyan is just forging ahead. He takes it 142.79.
Mkenya mwingine katika mbio hizo Wycliffe Kinyamal alimaliza mbio hizo katika nafasi ya 9.
On good pacemakers when you're chasing world record.
Wakati huo huo, bingwa wa dunia katika mbio za mita 10,000 Gudaf Tsegay wa Ethiopia alivunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 5,000 aliyoandikisha Mkenya Faith Kipyegon aliposhinda fainali ya mbio hizo katika muda wa dakika 14 na sekunde 00.21 mbele ya Mkenya Beatrice Chebet aliyemaliza katika nafasi ya pili.
I think she's just going to miss 14, but she smashes, she pulverizes the world record.
Lilian Kasait aliorodheshwa watatu.
Two as well. And they'll be interested to see.
Katika fainali ya mbio za mita 800 kwa kinadada, Athing Mu alimaliza wa kwanza katika muda wa dakika 1 sekunde 54.97. Bingwa wa dunia Mary Moraa alimaliza mbio hizo katika nafasi ya 4.
Mo's going to take the win here. It's quick. 154.97.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.